Poa.
Mzima?
Mzima.
Uko poa kabisa?
Niko poa za siku.
Siku zote nakutafuta unakuwa upatikani, simu yako sijui umeweka wapi. Ila anyway, na zawadi yako ambayo nilikuwa nimekuandalia. Kwa hiyo nafikiri tumeonana, tumeongozana ili uende ukaiangalie, sawa? Okay.
Mtoto wangu wewe, mimi nikitembea nasikia mitaani wanasema unachukua waume za watu, ni kweli?
Mama naye ushaanza hizo taarifa sio za ukweli.
Mtoto wangu nikwambie, hizo tabia wanazozisema kama ni kweli uziache, usije ukapata matatizo ya bure. Kwanza we bado mtoto mdogo, unachukua wazee wa nini? Hamlingani.
Ah, mama naye wewe ushaanza bana, mimi kwambia nitoleni kwanza mifuko.
Jamani, watoto wa sasa hivi jamani, usipofunzwa na mzazi utafunzwa na dunia.
Mbona hujanipa feedback? Zawadi yangu ulifurahia? Kweli? Lakini wewe una kawaida ya kunitumia text kama umefurahia. Mbona ulikaa kimya tu?
Nilifurahia.
Ulifurahia? Hapo juzi nimepita mtaani kwako sijakuona. Sijui ulikuwa uko wapi?
Mbona mimi?
Kweli? Sije kawa kuna mshikaji ana nini?
Sio kweli.
Kweli? Basi poa, mimi hapa nataka nielekee mtaa nani kule kwa kina Hussein. Kwa hiyo nafikiri tutawasiliana baadaye. Kwa hiyo unaweza ukaenda.
Dada, tuletee vinywaji hapa. Sasa umenielewa? Achana na watoto wadogo wadogo, sawa? Umenielewa? Yaani ninachokihitaji mimi ni wewe kuachana na hivi vitoto vidogo vidogo, maana vinakaa vinakuchezea, mwisho siku vitakupa mimba na vitakutelekeza. Sasa mimi nataka nikuoe. Umenielewa?
Baby, utanioa kweli?
Ah, tena yaani sio la kuuliza, mimi niko tayari hata sasa hivi. Na hili jicho taniua. Mtoto taniacha hoi yani. Mimi nachukua mzigo. Hatari sana mtoto.
Baby, naomba unioe, usidanganye.
Ah, hilo tu. Mimi kabla sijakuoa na kujengea nyumba kwanza ndio nakuoa. Sawa kabisa ninachokuambia. Asante sana. Sasa si unajua tena mke wangu nimemwacha kwa ajili yako. Kwako inatakiwa kila kitu safi. Si unajua mambo yako yale kama kawaida. Kwa hiyo fresh.
Karibu shoga yangu.
Asante.
Karibu sana.
Asante. Umekalia kuangalia TV.
Ndio naangalia TV leo.
Unakalia TV, wenzao wamekalia mume wako.
Mume wangu?
Wako huyu.
Mume wangu mimi. Unasema?
Mwavita yule binti mnene wa pale chini Mwembeni jirani yetu.
Mwavita huyu huyu ninayemfahamu mimi.
Tumepita na shosti tunawaona wanaingia gesi.
Mume wangu.
Mume wako huyo huyo bwana.
Mume wangu mimi. Mume wangu anayenipenda, anayenipetipeta, anaweza kufanya vitu kama hivyo?
Tuko na shosti, shosti yuko hapo nje.
Kweli?
Kama uamini twende ukaone.
Unaongea kweli kabisa?
Ukajionee
sasa. Mimi nakwambia. Yaani huyo mtoto huyo kama alikuwa hajanijua. Mimi nasema hivi, huyu binti leo atanikoma na atanitambua. Anajua jinsi nilivyohangaika na mume wangu.
Twende ukajionee mwenyewe sasa.
Ni umo ingia ukajionee mwenyewe.
Sisi tuko hapa nje tunakusubiri. Sawa kaka, nisubiri hapa hapana.
Tanimalize wewe. Da! Na hilo jicho muziki wako mkubwa.
Na bado mpaka utamsahau mke wako.